Vipi?
Ah, fresh inakuwaje?
Kama kawaida.
Niambie. Ah. Vipi ndugu yangu, mbona nimekuwa mnyonge? Ah.
Acha tu ndugu yangu. Kwani leo hujaingia mtandaoni?
Sijaingia, imekuwaje?
Shida tu rafiki yangu.
Nini tena?
Rafiki yangu si hao watoto Kings Music rafiki yangu.
Wamefanya nini tena? Wameachia ngoma kibao kipya au imekuwaje?
Ah, sasa bonge cha kibao kipya.
Nini?
Unajua wasanii wa Kings Music rafiki yangu waliperform vizuri sana, walikuwa na majina mazuri sana.
Sawa sawa.
Lakini rafiki yangu mtoto Chidi na mwenza Kikili wamezingua.
Wamefanyaje?
Wamemfuata Konde Boy na wao.
Wametoka?
Yaani mwanangu unajua katika wasanii ambao nilikuwa naona wana akili na walikuwa wana njia ndefu sana, mwongozo mrefu sana mbele, wale watoto.
Kweli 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 kweli, wala hujaogopa kweli.
Wale watoto mwanangu wangebaki pale pale na ile lebo.
Wangefika mbali.
Tatizo wanaweka tamaa mbele, hawajui kwamba hela zinakuja baada ya jina.
Da.
Sasa pale ifikie, kwa sababu unajua kwamba yani Kiba kikuposti, Platnumz akikuposti, yani inakuwa unaonekana dunia mzima.
Au huo ni kweli, hajifichi hiyo.
Sasa fikiria rafiki yangu anatoka kwa Alikiba, waposti nyimbo yao, nani atawaangalia?
Subutu. Subutu. Da, wasanii wa bongo wana tamaa.
Sana sana.
Wanazingua. Du. Unajua mara ya kwanza nilikuwa najuaga hawa wanaomiliki watu wana matatizo, kumbe wao ndio wenye matatizo. Kwa mfano afadhali kidogo ukiwa mkubwa afadhali. Kwa mfano labda Konde Boy. Konde Boy kidogo afadhali amekuwa na tumeona vitu vingi amefanya yeye kama mkubwa. Umeelewa? Mtoto anapokuwa mkubwa ana haki ya kutoka nyumbani. Konde Boy ni mkubwa, alikuwa na uwezo kutoka pale akasurvive na umeona Konde Boy anaandaa show na watu wanajaa kama wote.
Alafu mwanangu juzi sikafungua nani yake mwanangu, ofisi yake.
Umeona sasa?
Ah, Chidi na mwenzake Kili yule pale.
Wale ving'ong'o hawajui kuimba. Wale wanajua kuimba wale.
Mimi nakwambiaje mimi hata waweke show hapo uwanja Chandimu.
Au ukuta bure.
Ukuta kazi gani uwanja Chandimu pale waweke bure.
Hamna atakaingia. Mimi mmoja hapo namba moja mimi.
Mimi namba 2.
Haingii mtu pale. Wale watoto wajinga. Kwa sababu mtu utoke uenda sehemu, wala unaenda wapi wale? Chidi hana mzigo kumtisha mtu. Kili hana mzigo kumtisha mtu. Wale wangesaidiwa pale. We wamuone Mbosso yule.
Mbosso ana muda mrefu kabisa.
WCB pale. Kabla King Music, kweli si kweli?
Kabisa.
Sasa leo wamemkuta wale wamejifanyia oh sijui bala band live sijui na nini, imekufa chali wapo kule. Hamna chochote. Kwa hiyo mwanangu tuachane na watu, tunafanyaje mwanangu?
Unafanya nini sasa mwanangu? Wewe mwenyewe una tamaa vile vile, Mungu kufuata vitu yangu bwana. Wewe vipi? Nivae miwani yangu kwanza na.
Kwa hiyo mimi natamaa kama Chidi au sio?
So Chidi tu hadi Kili mwenyewe vile vile.
Shika basi maoni yako, unaona ile fresh nini ndio ile mkazuzu, shika basi.
Unajua shilingi ngapi haya?
Shika bwana, tusumbuane bwana, marafiki nyinyi sio marafiki nyinyi.
Wewe siku ya ngapi unakaa nayo miwani yako haya?
Sasa mimi chukua vya mwanangu niambia tamaa kama Chidi inakujaje? Chidi ana tamaa sana na mwenzake yule. Basi shika sasa. Ndio faidi.
Vua bwana, wewe vipi?
Watu wengine shika bwana, sio tabu.
Asante kwa kutufanya namba moja. Tembelea Shamsi TV kwa video zaidi. Subscribe.